Naam, karibu tena, na hii sasa ni mapitio ya magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na kama nilivyokutaarifu awali, tutaangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu. Nina gazeti Mwananchi na gazeti Mtanzania na gazeti Habari Leo na gazeti Tanzania Daima, na katika michezo na gazeti Sport Leo pamoja na gazeti Dimba. Tukianza na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu, taarifa iliyopewa kipaumbele, Makonda Nape wavaana wapinzani kuhamia CCM. Habari hii iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Kigogo wa Chadema akitaka chama chake kususia chaguzi zote. Habari hii kwa kina iko katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na sakata la Lugumi lilivyoibuka kufuata upepo unavyovuma, ukurasa wa 5. Na JPM aonya baadhi ya viongozi wanaobughudhi wa machinga. Na katika habari picha ikionekana Rais Magufuli akiwasalimia abiria ndani ya ndege ya Boeing 787-8 Dreamliner ya shirika la ndege Tanzania ATCL alipokuwa akielekea mkoani Mwanza jana, ikiwa ni mara ya kwanza kusafiri kwa kutumia ndege hiyo. Na kibano cha wakuu wa mikoa wilaya katika kiki za kisiasa, ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho kabisa anasema Simba yaanza kukusanya mataji. Ushindi wa Simba uliowapa ubingwa ni 2-1 na Simba imetwaa ubingwa wa ngao ya jamii kwa mara 4 ikiwa ni mara ya pili mfululizo. Yanga kumaliza nuksi Afrika, ukurasa wa nyuma una habari hiyo kwa kina, na muonekano wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa juu uko namna hiyo, na ukurasa wa michezo hivyo ndivyo linaonekana. Gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa juu anasema mtikisiko, hamahama wapinzani yafikia 143. Na katika habari picha wapo viongozi mbalimbali. JPM apiga marufuku machinga kunyang'anywa bidhaa zao, ukurasa wa pili una habari hiyo. Kifo cha Kofi Annan usingizini cha tikisa dunia, ukurasa wa 4. Na Mdee ataka paki isingiliwe sakata la trilioni 1.5. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania ikiwa ni ukurasa wa michezo anasema Kagere Dilunga waipa Simba ngao ya jamii. Real Madrid kutoa pauni 270 kwa Neymar, ukurasa wa 22. Yanga anasema waleteni hawa Arabu, ukurasa wa 21. Hili ni gazeti Mtanzania. Na muonekano wa gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa juu uko hivyo, ukurasa wa nyuma, ukurasa wa michezo huko hivyo. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa juu unasema mpigania amani nguli Kofi Annan afariki dunia, ukurasa wa pili. Majaliwa anasema mabango yanaashiria hamtembelei wananchi, ukurasa wa 3. Watu milioni 1.5 watembelea mitandao ya TSN, ukurasa wa 4. Raisi asisitiza ujenzi wa Tanzania mpya unaendelea vizuri, ukurasa wa 2. Magufuli achaguliwa makamu mwenyekiti SADC, ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Na katika habari picha, Rais Magufuli akimwombea dada yake Monica Magufuli ambaye amelazwa katika chumba cha uangalizi maalum ICU katika hospitali ya Bugando mkoani Mwanza hapo jana. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo anasema ni Simba ya mataji. Na katika habari picha ikionekana mabingwa wa soka Tanzania bara Simba wakishangilia baada ya kutoa ngao ya hisani kwa kuifunga Mtibwa Sugar mabao 2-1. Logarusic aimwagia sifa Serengeti Boys, Yanga kusaka heshima nyumbani, na Morris atabiri ugumu wa ligi, ukurasa wa 30. Ruvu Shooting waanza kuchonga mapema tu, ukurasa wa 31. Mwonekano wa gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa juu siku ya Jumapili uko hivyo, na ukurasa wa michezo hivyo ndivyo ukionekana. Gazeti Tanzania Daima linasema hamahama yaibua Ya Warioba, ukurasa wa 4. Katika habari picha ikionekana Jaji Warioba, Butiku, Nape na Profesa Baregu. Kofi Annan afariki dunia, zaliwa mwaka 1938 na kufariki mwaka 2018. Habari hii kwa kina iko katika ukurasa wa 3. Makundi CCM kumtingisha Rais Magufuli, ukurasa wa 5. Na katika ukurasa wa pili anasema Magufuli anasema nairudisha Tanzania ya Nyerere. Ukurasa wa 19, TCRA yajitetea sakata la ving'amuzi. Kurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima anasema safari imeanza. Mnyama anguruma, Kirumba abeba ngao ya jamii, ukurasa wa 23. Ron Davis kutua nchini kesho, ukurasa wa 23. Manji arudi kundini kuishuhudia Yanga dhidi ya USM uwanja wa Taifa, ukurasa wa 23. Na katika burudani, Mwana FA ampa jeuri Billnass, ukurasa wa 21 una habari hiyo ya burudani kwa kina. Muonekano wa gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa juu uko hivyo, na ukurasa wa michezo uko hivyo. Sasa nishike magazeti ya kimichezo nikianza na gazeti Sport Leo. Ukurasa wa juu nasema mtakubali tu Simba ya mataji. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Man City ya mchefua Mourinho, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Sport Leo. Mbelgiji Simba ampigia hesabu kali Chama, ukurasa wa pili. Obama mastaa wamlilia Aretha Franklin, ukurasa wa 10. Manji arejea na raha zake Yanga, ukurasa wa 3. Na katika habari picha ikionekana wachezaji wa Simba wakishangilia wakiwa na tuzo yao ya ngao ya jamii mwaka 2018. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Sport Leo, kiatu cha Messi chazua mjadala. Ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili una habari hiyo. Man City ya mchefua Mourinho. Habari hiyo iko katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Sport Leo. Mwonekano wa gazeti la Sport Leo uko hivyo, ukurasa wa juu na ukurasa wa mwisho, hivyo ndivyo likionekana. Sasa nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Dimba, likiwa pia ni gazeti la michezo hili. Sema bilionea amerudi, Manji aandaliwa mapokezi ya kifalme taifa, afanya mabadiliko usiku, apiga msosi na wachezaji. Ilikuwa limeandika gazeti la Dimba ukurasa wake wa juu kabisa. Niyonzima amtumia ujumbe mzito Chama, ukurasa wa 12. Simba wameanza, yatandika Mtibwa 2-1, yatwaa ngao ya jamii. Kagere Dilunga hatari. Mourinho anasema sina raha na Pogba. Madrid yamtengea Neymar euro milioni 270. De Bruyne nje miezi mitatu. Klopp achimba mkwara Liverpool na Chama azua taharuki Simba. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba sema kimeeleweka. Mabosi United wampa Pogba bilioni 9 aipotezee Baka. Kane avunja mwiko Agosti. Na hizi ndio dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti hili la Dimba. Ukurasa wa mbele muonekano wake uko hivyo, na ukurasa wa nyuma muonekano wake ukiwa namna hiyo. Naam, mtazamaji, asante kwa kufuatilia mapitio ya magazeti. Na leo ni siku ya Jumapili. Mada ya siku ya leo tutaangazia jinsi gani ya kumwenzi Kofi Annan. Alikuwa ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 1997 mpaka 2006. Tafadhali baki nasi.